Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imetoa tahadhari kwa wananchi juu ya kuwepo kwa ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukiza yanayotokana na wananchi kula vyakula vinavyosababisha uzito kuongezeka. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika zoezi la kupima afya kwa hiari kwa wakazi wa maeneo ya Mwananyamala, kaimu mkurugenzi wa tiba kutoka Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, Dr. Hadiel Senkoro ametaja baadhi ya magonjwa hayo kuwa ni pamoja na kupata shinikizo la damu na kisukari, huku wilaya ya Kinondoni ikitajwa kuongoza kuwa na idadi kubwa ya wananchi wanaougua maradhi hayo.
Kwa kweli sasa hivi tatizo hili ni kubwa, na si peke yake, ni pamoja na magonjwa mengine yote ambayo sio ya kuambukiza yanaendelea kukua kwa kasi, na ndio maana kwa kweli tunaomba wananchi wazingatie maisha yao kwa ujumla ili tatizo hili lisiongezeke. Katika wilaya ya Kinondoni ndio inaongoza kwa magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza ukilinganisha na wilaya zingine, na hii ni kwa sababu tu ya tabia na mienendo ya wananchi kwa ujumla. Hatuzingatii lishe, hatuzingatii kufanya mazoezi. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watu wanakula vyakula ambavyo vinaongezea uzito zaidi na ambavyo baadaye vinatelekezea kupata magonjwa haya kama ya kisukari na magonjwa mengine kama tunaita pressure au shinikizo la damu.
Tuendelee na Kurasa. Serikali ya Tanzania imesema itahakikisha inawashawishi wahitimu wa masomo ya sheria kutoka shule ya sheria jijini Dar es Salaam kwenda kutoa huduma bora katika maeneo ya pembezoni mwa nchi ambako ndiko kunaonekana kuwa na mahitaji makubwa ya msaada wa kisheria. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mawasiliano kutoka Wizara ya Sheria na Katiba, Bwana Omega Ngole, wakati wa ujumbe ulipotembelea shule hiyo ya sheria kwa lengo la kuona maboresho yaliyopo kwa upande wa madarasa, majengo pamoja na vyumba mbalimbali vya mafunzo kwa vitendo.
Tumetoa wito pale kwamba wanafunzi wanaotoka hapa na wanahitimu wanakuwa mawakili, wito wetu waende wakahudumia wananchi, wasisite kwenda kutoa huduma hizo za wanasheria za uwakili katika mikoa ya pembezoni. Kuna wilaya kwenye nchi hazina wakili hata mmoja, sawa, lakini zina wananchi ambao wanahitaji huduma yao. Kwa wito wetu, wahitimu wa taasisi kubwa ya kisasa wakawahudumia wananchi na wasisite kwenda maeneo ya pembezoni ya nchi zetu ambako kuna wananchi na wanahitaji huduma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mtaalamu wa magonjwa ya saratani ya matiti kutoka hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Dr. Aida Njau amesema tatizo la saratani ya matiti kwa wakina mama linaweza kutibika iwapo tu litawahiwa na kupatiwa matibabu mapema. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la upimaji wa saratani ya matiti kwa wakina mama, Dr. Njau amesema amewashauri wakina mama kuwa na tabia ya kupima afya zao mara kwa mara ili kugundua tatizo mapema na kuweza kupata matibabu kabla ya tatizo la saratani ya matiti halijasambaa katika mfumo wa damu.
Maisha yetu ya Kiafrika yana mambo mengi, yanakutana na vitu vingi. Kwa hiyo unakuta kwamba kina mama ukichangia pamoja na elimu, uelewa na vitu vingine, wanachelewa kupata matibabu ya saratani ya ziwa. Wanapokuja kufika hospitali unakuta tayari ile saratani imeshasambaa, imekwenda sehemu nyingine na inakuwa ni ngumu kutibu. Sisi tumeamua kufanya zoezi hili ili tuweze kuwapata kina mama wenye tatizo hili mapema zaidi, ili tuweze kuwatibu kabla hiyo tatizo halijasambaa na kuboresha maisha yao.
Kwa kweli saratani ya ziwa imekuwa ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Kwa hiyo tunapenda sana wamama hasa mliopo nyumbani muje hospitali tuwafanyie uchunguzi ili tujue hilo tatizo limefika mpaka wapi, kwa sababu wengi wanapofika hospitali inakuwa ili tatizo limechelewa tayari na limesambaa sehemu nyingine ya mwili. Kwa hiyo tunawashauri wamama mlio wengi, mlio nyumbani, karibuni sana. Zoezi hili tunalitoa bure, tuwafanyie uchunguzi ili tujue tatizo liko wapi na tuweze kuwatibu.
Tumekufungulia Kurasa na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe kupitia kurasa@eatv.tv.
Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.